Za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa KBI TV Online, leo tarehe 4 ya mwezi wa 8 tupo hapa tena tarafa ya Ndagalu, nje kidogo tu ya mji wa wilaya ya Magu, ambapo Mheshimiwa Kiswaga Maendeleo yuko hapa leo kwa ajili ya kuja kusikiliza kero za wananchi, changamoto zao ambazo wanakutana nazo kazini hapa leo kata ya Ndagalu. Nikukumbushe tu kata ya Ndagalu ina tarafa 5 na leo wote wapo hapa ndani. Takwimu zinasema tarafa 5 kuna jumla ya wafanyakazi 579 ambao dhumuni lao wote wakikusanyika hapa ni kuja kumweleza mbunge kero zao na changamoto zao ambazo wanakutana nazo katika maeneo yao ya kazi. Lakini mheshimiwa mbunge ameongozana na viongozi wa serikali hapa. Namuona mheshimiwa DC yupo, mkurugenzi wa wilaya ya Magu pia yupo, lakini viongozi wa siasa pia wa Chama cha Mapinduzi wapo humu ndani. Namuona katibu wa Chama cha Mapinduzi hapa yupo, mwenyekiti CCM wilaya yupo, lakini na makatibu wake wote wa chama. Na hapa tumekutana na diwani wa kata hii ya huku kata ya Ndagalu. Mheshimiwa diwani, habari yako?
Nzuri sana.
Unazungumziaje ujio wa mbunge hapa leo katika kata yako?
Kwa kweli limekuwa jambo lenye tija kwa sababu mara zote wafanyakazi wa tarafa yetu ama watumishi kwa ujumla hawasikilizwi kero zao. Kwa hiyo hii ujio wa mbunge umewaleta pamoja na wao wameweza kueleza changamoto zinazowakabili, na kwa maana hiyo sasa inatoa fursa kwa serikali kujua watumishi mahitaji yao ni nini, na inaweza ikajipanga sasa namna gani hata kwa halmashauri yetu iweze kuyatatua ama kutatua kero hizi ambazo zinawakabili wafanyakazi wetu.
Na mheshimiwa diwani, hapa kata yako ya kata ya Ndagalu kuna jumla ya wafanyakazi tumeambiwa 579 wote, lakini tunaona mahudhurio ya kwao kama yanatia moyo, wamekuja kusikiliza. Wewe kama diwani wa kata hii unajivunia kitu gani kutoka kwa wakazi wa hapa kwako?
Na kwanza labda niseme sisi ama mimi kama diwani wa kata hii ya Kabila na kwa ujumla ni tarafa ya Ndagalu, tunao watumishi hao ambao umesikia ni 579. Kimsingi tunajivunia kwa sababu hawa wamekuwa ni sehemu kubwa ya wasimamizi wa utekelezaji wa majukumu yale ambayo tunajiwekea. Tunavyorudi, ukitazama hapa katika watumishi waliokutana hapa, wapo walimu, wapo watendaji wa kata, wapo wataalamu wa afya, na wote hawa kimsingi sisi tunavyojaribu kuzungumzia habari za ama shughuli za kimaendeleo, wao ndio watekelezaji, sisi tunafanya uhamasishaji. Kwa mimi kwangu inanipa faraja kwa sababu angalau sasa changamoto zile ambazo wananieleza mimi kama diwani zimepata kusikika kwenye chama, zimesikika kwenye ngazi kubwa ya wilaya kwa maana ya mkurugenzi amezichukua, lakini pia mwakilishi wao kwa maana ya mbunge amezichukua na ataziwasilisha taifa zile ambazo haziwezekani kutatulika katika ngazi ya wilaya.
Siku chache zilizopita hapo nyuma tulikuja hapa kata ya Ndagalu na huu ni ujio wetu wa mara ya pili hapa. Tulisikia kwamba ulikuwa chama cha upinzani na ulikuwa diwani huko. Hebu tuambie tu kifupi, kwa nini ulihama chama chako cha Chadema na kwenda CCM?
Ni kweli kwamba mimi wakati nagombea kwa mara ya kwanza mwaka 2015 nilikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini lengo langu kubwa ilikuwa ni kutatua kero za wananchi. Lakini wakati mimi nimeendelea kutekeleza majukumu yangu hayo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikaja kugundua kwamba lengo langu lisingeweza kutimilika. Lakini pia nilishawishika sana na utumishi uliotukuka wa Mheshimiwa Rais Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Wakati anatatua kero na anajielekeza, na hata ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kutatua kero za wananchi wanyonge. Mimi kuona hivyo sikuwa na sababu yoyote ya kuchelewa kuchukua maamuzi. Ilikuwa ni kufanya kazi pamoja na rais huyu wa wanyonge ili niweze kutimiza lengo langu ambalo niliwaahidi wanakabila kwamba ninahitaji kutatua kero zao na niwe sehemu ya kero zile, niwe sehemu ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili.
Ndiyo, tunashukuru sana. Lakini mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kabila, hebu waambie tu wakazi wako kitu chochote tu. Wewe kama diwani wa kata hii ya Kabila ulikuwa CCM na sasa hivi umehamia Chama cha Mapinduzi, hebu sema kitu chochote.
Mimi wananchi wangu kwa ujumla ninawapenda sana. Hilo ni jambo la kwanza. Changamoto zinazowakabili ni changamoto zangu. Kwa mimi ninapotatua changamoto zao ama ninaposhiriki, ninapokuwa sehemu ya kutatua zile changamoto, najiona ni mtu mwenye faraja. Na kama ndiyo malengo niliyowaahidi, na angalau tumeweza kutimiza mambo mengi makubwa. Mimi bado ni kijana, nina nguvu nyingi, natamani niendelee kuwatumikia. Kwa hiyo bado ninaendelea kusema nitakuwa pamoja nao, na kama wataniamini tena kwa awamu nyingine, mimi nitaendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunaye jemedali mkubwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na yale tuliyoahidi kama ilivyoahidiwa kwenye ilani yetu na ilivyochanganuliwa vizuri, tutayakamilisha.
Naam, diwani wa kata hii ya Ndagalu huku tumshukuru sana. Lakini mheshimiwa diwani, hebu tutajie tu tarafa zako 5 za huku Ndagalu, watu wazijue tu.
Ni tarafa ya Ndagalu kwa ujumla, lakini tunazo kata tano. Hapa leo tulipokaa ambako mimi ndiyo diwani inaitwa kata ya Kabila, lakini pia tunayo kata nyingine inayounda ndani ya tarafa inaitwa kata ya Nkunguru, ni kata jirani ukitoka kwetu hapa. Lakini bado pia tunayo kata nyingine inaitwa kata ya Shishani, tunayo kata ya Ng'aya pia. Na hizi ndizo zinazounda kwa ujumla kata ya tarafa ya Ndagalu, lakini ikiwepo pia kata ya mwisho ambayo sijaisema ni kata ya Jinjimili. Kwa ujumla tarafa ya Ndagalu tunazo kata tano ambazo hizo ndo nimezitaja ambazo zinaunda na ndio watumishi wake leo unaona wamekusanyika hapa.
Na mtazamaji wa KBI TV, barabara kabisa, tupo hapa katika mkutano wa wafanyakazi na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu, Mheshimiwa Kiswaga Maendeleo. Lengo la madhumuni la kikao hiki ni kuja kusikiliza kero za wananchi ili kwenda kuzitatua ambazo zinaweza kutatuliwa leo hapa. Wafanyakazi watauliza maswali, mbunge atawajibu, lakini DC wa wilaya ya Magu pia atajibu yale ambayo yanamhusu. Mkurugenzi pia yupo na afisa mishi pia wa wilaya yupo. Kila mtu atajibu maswali kulingana na sekta yake. Endelea kukaa na sisi KBI TV Online moja kwa moja, tunakuletea matukio yote kutoka hapa tarafa ya Ndagalu ya Mheshimiwa Kiswaga. Wenyewe wamependa kuita Kiswaga Day, pamoja na wafanyakazi wa huku nje kidogo ya mji wa Magu. Tukutane hapo baadaye.